Naam, huyu ni Ilham Saleh Baishe, mke wa mwalimu mkubwa ambaye ameweza kulibeba jahazi la maisha ya mwalimu pamoja na majukumu ya watoto na nyumba, pamoja vile vile na majukumu ya kushirikiana na wake wenzake. Kwa mustakabali huu wa tarehe tuliyoieleza, kwa sasa amechukua nafasi ya mke mkubwa, yani mke mkuu, ndiye mama watoto wa mwalimu wengi ambao Mungu amembarikia, amwekee na azidi kumpa na furaha kwa kipindi hichi ambacho kitadumu cha tarehe ya kuwa mke wa mwalimu mpaka kumzika mwalimu au kuishi naye milele, na vile vile kuweza kushinda fitina na uadui na vile vile ibilisi aliyoko katika maisha ya wanadamu. Tunasema kuwa kwa utambuzi wa mke huyu ameweza kufaulu kudumu kwa kipindi hichi cha korona inayoendelea, kukaa katika malezi ya mwalimu na kumlelea watoto wake pamoja na mambo mengine ambayo ameyachukulia jukumu kwa uzito wa hali za kimaisha na hali za kinamna ile inavyokuwa hali wakati mwingine, yeye ameweza kustahimili na kutulizana na kuweza kuwa mke mwema aliyeomba Mungu kumwombea mume wake mafanikio mengi yaje zaidi mchana na usiku. Ameweza kumkubali kaimu mke huyu kwa mapenzi yake mwenyewe na kuacha utaratibu mwingi ambao ni wa kidunia na kujitolea kumtumikia Mungu, mtume wake na kaimu. Sisi tumeweza kumwangazia kwa mara ya kwanza kwa tokeo hili la leo ili kuweza kutambusha kuwa yeye ni mke ambaye amechukua nafasi hii ya kwanza. Kwa majadiliano zaidi na mwelekeo wa maelezo atakayojieleza baada ya kipindi kitakachofuatia. Naam, huyo ni mke wa mwalimu namba 2 Nafisa Zubeir Muhammad ambaye tumwangazia baada ya kipindi cha mahojiano ya kielimu tuliyoyaeleza. Kwa sasa anatumikia kuruni kama mke namba 2, mke ambaye ameweza kuonyesha uchache wa matumishi yake na umri aliotumikia mahali hapa pamoja na mume wake, kuwa anaweza na ameweza kuonyesha imani nyingi za utendaji kazi, mapenzi na vile vile kumrekebishia nyumba mume wake na mambo mengi kitabia. Vile vile twamtambua kwa kutochoka kwake na bidii zake za harakati nyingi, akiiga mfano wa mamake mzazi ambaye ana mwelekeo mzuri wa utendaji kazi wa nyumba kama tunavyomjua Mama Fauzia. Mke huyu tutahojiana naye mahojiano ya ana kwa ana ili tupate mustakabali wake. Twamwangazia kwa tokeo hili la majaribio la kutambuliwa ili tuweke kumbukumbu, atambulike na awe atakuwa mama bora. Naam, huyu ni mke wa mwalimu Namba 3, Salame Omar Ahmed Bazar kwa jina maarufu. Mke huyu ameweza kuichukua kumbukumbu ya kudumu kuwa mke namba 3 wa Mwalimu, ambaye ameweza kuonyesha mustakabali mwema kwa muda mchache ambao ameuhudumikia kama nafasi ya mke wa Mwalimu kwa mara ya pili baada ya kufiwa na mume wake kwa mara ya kwanza. Mke huyu ameweza kutoa imani zake kwa Kaimu na ameweza kutoa mapenzi yake kwa Mwalimu na vile vile ameweza kumzalia. Mke huyu amekuwa mke ambaye ana mwelekeo mzuri wa kudumu na kuendelea kuitumikia ndoa ya mume wake na kazi ya Mfalme Kaimu. Vile vile twamtarajia mwelekeo mwema kwa imani yake na kadiri anavyojitolea katika mambo mazito pasi na kuficha uzito wa hali alionayo au pengine kuonyesha huruma kwa watu wote. Ndiye mke ambaye ameonyesha mapenzi ya kupenda bila kuchukia. Kwa muda huu tumemwangazia kumbukumbu hii kadiri ya kuwa tutakuwa na mahojiano naye ya ana kwa ana ya kujieleza kwake na mustakabali wake. Naam, huyu ni mke namba 4 katika wake wa Mwalimu, Alwia Huba na Amani. Mke huyu ameingia katika kumbukumbu ya kuwa mke namba 4 wa Mwalimu anayetumikia kilinge hichi na ufalme wa Kaimu na heshima ya mume wake. Ni mgeni, hajafikisha mwaka kwa sasa, lakini kwa kipimo kichache baadhi ya mambo ameonyesha imani ya kuweza kuutumikia ufalme wa Kaimu na kudumu na mapenzi ya mume wake. Kwa machache ambayo atajifunza na kuweza kunyokewa, basi tumeweza kupeleleza kuwa barabara yake yaweza ikanyooka ikawa sawa, iwapo atakuwa msikilizaji na mwenye kutaka kufunzwa na kusikia kwa kuyaigiza na kuyatekeleza. Huyu ameweza kuingia katika kumbukumbu hii baada ya kuwa mke wa mwisho kitinda mimba kwa sasa. Hivyo tumeona juhudi zake na uelekevu wa mafanikio kwake katika utendaji kazi wake wa mikono na vile vile usemaji wake. Ameweza kupata hisia za kimapenzi kwa baadhi ya watu, na vile vile twaona kuwa atakuwa na mwelekeo mwema iwapo atazidi kutaka kuyajua na kujifunza na kuwa mratibu wa kufata anaofundishwa. Baadaye atakuja ingia katika historia ya kumbukumbu kubwa. Huyu ndiye Alwia Huba na Amani. Na baada ya kunasa kumbukumbu ya maelewano ya wake wanne wa Mwalimu katika nyumba ya Kaimu na mapenzi wanaopendana nao, tumeweza kufikia katika mwelekeo wa kuonyesha kuwa na imani nao au Kaimu, Mwalimu na watu wote pia kutoa maoni mazuri juu yao. Wameona kuwa ni wake wanaostahili. Hivyo basi katika mjadala nitakaoendesha naulizia fanaka au mafanikio yao kwenye ndoa ya Mwalimu ni yapi, ili waweze kutupa mwongozo ikiwa tuko sawa au tumekosea, au pengine wana mwelekeo wa kudumu na Mwalimu.
mpaka mbeleni. Katika mazito yanayokabili kazi ya kaimu ni mingi, na katika mazito yanayokabili jina la mwalimu ni mingi. Tunataka kuona kuwa je, kwa upande wa wake wa mwalimu wanachukua sehemu gani kumlindia kaimu jina lake na kazi yake, na vile vile mwalimu heshima yake na ndoa zake. Je, kuna heshima gani ambayo juhudi mke wa mwalimu aweza kufanya ikaweza kutoa matunda ya kumlinda kaimu, kazi yake na mume wake, sifa na jina lake? Hivyo ningeomba nipate mmoja katika wake wa mwalimu hawa aweze kujieleza jinsi gani anaweza kuihami kazi ya kaimu na ndoa ya mume wake. Na wewe kama mke wa mwalimu aweza kujieleza vipi kuhusu utumishi wako kwa kaimu na utiifu wako kwa mume wako, na vile vile umeweza kuihami vipi kazi ya kaimu na jina la mume wako katika ndoa yako? Wewe umeweza kueleza mazito gani ambayo wewe umeweza kuyastahimilia katika nyumba hii iliyobeba kazi ya kaimu na ndoa ya mume wako? Yapi ambayo waweza kutueleza katika mazito ambayo yako ndani ya nyumba hii? Naam. Pengine wengi katika watu wajua kule nje nyinyi mna raha sana, lakini hawajui kama nyumba hii pia ina mshindo, ina mazito yake. Je, mazito gani umeyapeleleza ukayakuta yako katika kazi ya kaimu na katika nyumba ya ndoa ya mume wako?